Mwenyewe AK MCA mtarajiwa, na leo niko kwa ground na niko na maneno mengi, masaa ndio chache. Pale Tanzania tumeona kwamba kuna mama amefunja record, na hii record kumbe historia inajirudianga. Hii record kulikuwa na mtu mmoja hapa duniani alikimbia against the time ambaye ni Eliud Kipchoge. Sasa mama ameona kukimbia na wanaume haitaingiana. Sasa akaamua kukimbia peke yake kwa debe. Alipata 100% votes ya Tanzania. Alafu mimi nashindwa na Wakenya. Shida yenu ni nini? Nyinyi badala mushughulike na maisha yenu, mnaenda kwa boda. Niliona hao watu wa Kenya walikuwa hapa kwa boda ati wanafunza wa Tanzania kuchoma tire.
Hawa ni viwete wenyu wanarudi kwao.
Wamefika pale wameandikiwa trespass, wakaandikiwa uchochezi, wakaandikiwa vitu mingi sana. Unajua ni kwa nini Kithure Kindiki hakuongea? Alikuwa anatetea wenye wako gerezani wa Kenya. Mimi nataka niambie wa Kenya, mtu anapigana na bibi yake kwa nyumba, wewe unauliza nini mtu anapigana na bibi yake? Wewe unapeleka kichwa hapo unagongwa bure. Na hao wataenda waelewane, Watanzania wataelewana tu na Mama Suluhu Hassan. Mama Suluhu Hassan tumesema congratulations kwa kukimbia peke yako na ukashinda kura. Hiyo ni congratulations kubwa sana. Na hiyo sikizeni.
Ukienda kwa kiwanja ukimbie peke yako ni kukimbia.
Nyinyi msikize, hiyo kukimbia peke yako ndio mzuri.
Wewe ni night runner.
Ndio mzuri zaidi kwa sababu unakimbia unashinda. Alafu 2025 Tanzania kulipatikana na mama 2025 amekimbia peke yake. Sasa Kenya imebaki ni hapa kwa Yoweri Museveni. Museveni akimbia tena peke yake, akishamaliza hiyo race tukuje Kenya. Sasa Kenya Ruto apewe uwanja peke yake. Ay. Hii Kenya inakuwa mzuri zaidi. Kenya inaenda kunyoroshwa na itakuwa poa. Kwa sababu tukiangalia wenye watakimbia na William Samoei Ruto wote ni makatumbo. Mmoja tunaona ni kichwa kubwa anaitwa Matiang'i. Matiang'i haezi kimbia hata kilomita 1. Huyo William Samoei Ruto ikifika 2027 tafuta korokoroni, weka hiyo. Ruto weka hiyo, alafu kimbia peke yako. Alafu tuko na huyu anaitwa Wamunyoro. Wamunyoro, wacha nikuambie, Wamunyoro anawapimia maji kwa sababu Wamunyoro mwenyewe anajua William Ruto ni nani. Haki ya Mungu. Ukikaa tu karibu na Wamunyoro, na hii kimutu ndiye anakuwa karibu na Wamunyoro wewe. Ukikaa karibu na Wamunyoro uambie ndio huyo Ruto, Wamunyoro atakuacha hapo mbio, hautamuona. Wamunyoro anaogopa Ruto kama simba, kama fisi vile inaogopa simba. Unajua fisi inaogopanga simba sana. Ikiangalia ni kama imeona mnyama hatari. So William Samoei Ruto 2027 ikifika, hiyo masikirapi yote weka sel, alafu tukimbie peke yetu. Na mimi, hata mimi, unajua mimi ninaenda kuamka kiti ya UMCA. Na mimi hata nimeona kumbe hii Kenya nitagrow hivi polepole, ikifika 2042, 2045 hata mimi nitakimbia peke yangu hii Kenya. Na wacha niwaambie, hii story zingine ambayo mnasikia hapa ati ODM, ati ODM inatafuta deputy, sijui inatafuta nini. ODM sisi Raila alituelekeza ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto ako na ile, ametoa ile kadi ya zamani ya ODM. Ametoa hiyo kadi, sasa imekuwa mpya. Sasa Ruto ndio kiongozi wetu wa ODM. Mwenye Raila alituachia. Huyu mzuri. Unajua Raila, kwa kusema ukweli, hii Kenya, ngoja tulia. Hii Kenya, unajua sisi tulitafuta hii kiti na Raila. Tukasunguka na Raila hii Kenya tukakosa. Wakati tulikosa tukajua ni akina nani walitublock. Na hao ndio walichagua William Samoei Ruto. Na sasa yeye Raila akatuambia tuachie nani? Ruto, tupee Ruto mkono. Sasa tumepea Ruto mkono. Ruto ako na kadi ya zamani. Na sasa saa hii Ruto ndio kiongozi wetu wa ODM na Ruto Odinga. Mimi nataka niambie huyo Ruto Odinga, hiyo makalio yako bandia tafadhali. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Relax, relax. Nitoboe ama
Mmoja wetu Mama Suluhu Samia, tumeona leo umeapishwa ukiwa barracks, badala uapishwe katika stadium. Nchi ya Tanzania Iko na viwanja kubwa kubwa kama Julius Nyerere kule Dar es Salaam, lakini umeamua kupeleka msituni kule barracks. Nimeangalia kando yako, nimeona wanajeshi peke yao. Hiyo inaashiria nini? Nimeangalia kando yako, nimeona wazee wenye vitambi peke yao. Nimeangalia kando yako, nimeona watu wenye ngozi laini ambao wanapata pesa peke yao, ndio wameinua flag, wanasema ya kwamba wewe ndio rais. Mama Suluhu Samia, unaenda kuongoza maskini, unaenda kuongoza mtu wa chini ambaye ungekaribisha akaweze kukushangilia, lakini leo hii uliwafukuza. Leo hii uliamua ya kwamba uwaue pale pale inji yako hii, katika inji yako. Leo hii uliamua kuwapiga marisasi wakakufe, ukaamua ya kwamba wavurushe na ukatae idea zao. Mama Suluhu Samia, uko na kibarua, uko na kazi, na kazi yako tunataka tukwambie ya kwamba my friend, God is watching over you. Ile Koran ambayo ulishika ya kwamba inakuapishwa, wale mapasta ambao waliomba pale, nataka kuambia ya kwamba ukirudi leo kwako, tafakari ya kwamba ulifanyia haki wana Tanzania ama si haki.
Haki.
Mama Suluhu Samia na watu wako vibaraka ambao wanakuongoza, wale ambao wanakuadvise, they are misleading you. They are misleading you, my friend. Nataka kuambia Kasongo ambaye ni Ruto, niliona ukatuma Kindiki ambaye ni sauti ndogo
Ndio.
Eyawa.
akaende kukuwakilisha.
Very good.
My friend Ruto, my friend Ruto, ukatuma Kindiki akaende kukuongelelea, ukatuma Kindiki lakini sikuona akipewa nafasi ya kuongea.
Yes.
Kindiki alikuwa anaogopa hata kamera isimkapche, lakini nashukuru Citizen TV waliweka hapo chini wakiandika maandishi ya kwamba Deputy President of Kenya is among the attendants.
Is among them.
We are very happy for that. And we are happy for exposing that guy. Wale wote walipatikana Tanzania leo ni maadui wa wananchi. Nataka kuambia Mr. Ruto na serikali yako, jaribu hiyo 2027. Jaribu hiyo 2027. My friend, this is Kenya.
Eyawa. Tawa wote.
This is Kenya.
Tawa wote.
Utajua haujui my friend. Ukitaka urudi pale, fanyia wananchi kazi. Ukitaka urudi kule, unganisha wananchi. Jambo lingine nataka kuambia ODM. Saa hii mkianza kusema mambo ya nusu mkate, nimeona my fellow member akisema hapa ya kwamba wanataka ODM wanataka nusu mkate. Hakuna cha nusu mkate, mnataka deputy.
Eyawa.
My friend, wachana na mambo ya deputy. Mambo ya deputy namna gani na mwananchi anafaidika aje? My friend, kama ni deputy, nataka niwaulize ODM, mtapatia nani deputy?
Babu.
Mtapatia nani?
Babu.
Babu Owino yuko hapo, Mbadi yuko hapo, Sifuna yuko hapo, mzee mwenyewe Oburu yuko hapo, Ruth Odinga yuko hapo, mtapatia nani? Hiyo ndio swali. Na katika siasa, mimi siko ODM my friend.
Eyawa.
Katika siasa ni about the numbers. Katika siasa tunakuuliza ya kwamba kama ni pesa tuko nayo, tunakuuliza kwa meza ya kwamba wewe utaleta namba ngapi? Utaleta wananchi wenye wamekufuata ambao ni wangapi? Kura ngapi ambazo tutazipokea? Katika siasa hatuangalii uko na pesa, uko na kitambi, uko na miaka mingi kwa siasa ama uko namna gani. Tafakari hayo na Mungu akaweze kuwabariki. Asanteni.
Soloko umeongea point.